Ya Msiri na Wana, yani sio poa, mwenyewe takodoa, nashusha hizi vocal blow, nazidi kuchomoa yo, bado nachana, bado napita, washanipata.
Wow.
Yeah.
Hey.
Ah!
Unyama, unyama, unyama ulikuwa unaanza kuteleza safi
Sio poa, sio
Yeah.
sana, safi sana.
poa, sio poa, sio poa, sio poa.
Yeah.
E bana, tuko na Wizzy au sio bana?
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Ehe, Wizzy in the house. Ah, hebu Wizzy twende kwanza hapa.
Yeah.
Pisi ya kujui vizuri. Pisi ya kujui vizuri.
Okay. Au sio?
Twende. Yeah.
Let's go. Oh yeah. Wizzy MP.
Yo, Dupi.
Ah. Yo. Wizzy MP P. Yo, okay, yo, pembeni blaza CP amevaa miwani, anatikisa kichwa, anaenjoy na hizi burudani.
Wow.
Nashusha voko, niko fiti, niko hewani, freestyle hizi utakompea na nani? Yo, na rap tu siuzi sula, namuona mchizi mbele, tinga mitinga na mzula, mixa kala kanzo, asalamu alaikum stazi, nashusha hizi voko, napita wala si wazi, napita kwa biti na flow, kitaalamu nilivyosema salamu alaikum, katikia walaikum salamu, yani so kinyonge, napiga flow easy, zimejazia matonge, basi haina noma do.
Wa alaikum salam.
Yo, tayari washanisoma, nashusha hizi voko panchi kali na koroma, freestyle kama hizi wasopenda na wachoma, nashusha vina, napita Kiswahili sipiti Kichina, mwendo wa maflow blaza amesema freestyle kama hizi toka chini mpaka juu, nadatisha masela mpaka masista du,
Ah.
Aha.
blaza amekubali mpaka amepiga makofi, nashusha voko tamu brosileti huko rofi.
Whoa. Whoa.
Yo, mpaka wamesema wamelewa hizi show kali I say, biti kama lina kata kata alafu lina waka waka, michano ndo kama hii, biti nalibaka laka shalipuka kama ladi boom boom shakalaka do. Yo, chocho hizi zinapenya kila pande, michano kama hii inadondoka toka mshange, uwezo kakompea pilau na makande, michano muda wangu sasa mchiza chani tambi. Yo, biti fulani la kinyama,
Hey.
Whoa.
nashusha voko niko fresh nishasimama, freestyle kama
Hey.
Whoa.
hizi mchizi sitaki lawama, siwezi nkaiokota kozi mesoma wasama, tupo ndani.
Uh-huh.
Msiri biti yako inazingua.
Yeah.
Biti yangu nazingua eh. Noma sana, noma sana.
Anyways.
Yeah,
Bana,
Bana,
yeah.
unyama.
mabibi na mabwana, huyu hapa anaitwa Wizzy MP.
Yo.
Ladies and gentlemen, represent to, nimemuona kwenye ni TikTok na Instagram.
Peace, unamfahamu Wizzy MP? Ehe. Ehe, wewe sema wapi ulipomuona?
Nimeona. Alafu nikasema anyways ulivyo niambia tutakuwa naye jamani. Nikasema, okay, let's see. Lakini kama Joh Makini alivyosema, respect my conglomerate, au sio? So tunaheshimu pia uwepo wake, lakini pia tuna respect kitu ambacho tunakisikia, au sio?
Yeah.
For sure.
Ni mwanzo mzuri. Tunaona, unajua kwenye game lazima utafute njia ya kupenetrate, eh?
For sure. For sure.
Yeah.
Kila mtu anakuja na namna yake ya kupenetrate. Kwa hiyo hii ikiwa ni moja kati ya njia ya kukuintroduce brother, mbona unyama kabisa.
Let's go, let's go,
So shout out kwako
Yeah.
let's go.
brother, karibu sana mjengoni.
Asante sana.
Yeah man, tunataka kusikia mengi kutoka kwako, right?
Yeah.
Bana Wizzy, nakuaje?
Da kama kawa, kama dawa.
Kama kawa. Unajua sasa hivi dunia pisi ni wewe uamue kujifungia ndani, au sio bana?
Ndani ni wewe tu. That's what's up.
Yeah. Mwambie jamaa aje bwana, tuko na Hot Kid au vipi?
Oh yeah.
Yeah, yeye pia anakuja kuintroduce ngoma yake. Alafu ni mwana kabisa wa Wizzy MP.
Okay.
Kwa hiyo ni washikaji fulani.
Yeah.
Ah, mnyama huyo we. Au sio ungechile hapa? Hapa ndo onekane vizuri hapa Hot Kid, yeah. Au vipi? Vibe phone hizi hapo mzee wangu. Kama kawa.
Kama kawa mzazi.
Fresh eh?
Nyama, nyama.
Au apisi atakusumbua utufute jina. Sema atasumbua sumbui.
Kwa mazingira gani huyu?
Ah, wewe unapomuona anasumbua sumbui.
Tutamjua baadaye tuone kama tutafuta jina au vipi.
Haina noma. Ah, dunia sasa hivi imekuwa ni kiganja ambacho ulichokuwa nacho. Kwa mfano juzi kati tu hapa tumemwona Lydia. Lydia amejaribu kuonyesha ubunifu wake na kashare kwenye mitandao moja kwa moja, au sio bana? Na ile content imeenda viral, yani mpaka kuna watu wanamuona Lydia kama ni mgeni kwenye hii game, kumbe way back yupo, au sio bana?
Of course. Ni wewe tu. Asusa.
Yeah.
Juzi kati tena hatujapoa na Lydia tukakutana na Wizzy MP, au vipi? Kachukua booster lake kaliweka nje pale, kafanya ma
Yani msinichanganye.
Yeah.
Yani maana nyinyi hamjui au mnioni, yani inakuwaje?
freestyle, au sio bana? Yeah. Straight. NIKKI MBISHI unamzungumziaje? Tuanzie hapo.
Kumzungumziaje kivipi yani?
Kwa sababu watu wengi wamekufananisha wewe ndo mrithi wa Ngwair, au sio bana?
Yeah.
Una freestyle una nini, mambo kibao.
Yeah.
NIKKI MBISHI kama kaikataa hiyo moja kati ya komenti zake, akasema huyu dogo ndo anafanya kitu gani hapo, au sio bana?
Sasa yeah.
Ehe, na mtu kama Nikki ambao tayari jamii inamwamini, si ndio?
Yeah, of course.
Yeah, kwa upande wako wewe unazungumza tunamchana kwa biti au tunamchana Kimaneno makavu makavu.
Kwanza swala la mimi kuitwa Mrisi wa Ngwea, kwanza sijajiita, ni mitaa.
Yes. Respect.
Mitaa ndio amenibless hilo jina. Ba jamaa huu Mrisi wa Ngwea, Mrisi wa Ngwea. Na watu waliona katika post ya Timo juzi akaandika pale Mrisi wa Ngwea amepatikana.
Shout out kwa Timo pia.
Ya, na ni kweli comment ukiangalia nyingi sana, ila ni yeye tu mshikaji ndo kakurupuka. Kwanza jina lenyewe Mbishi. Sio kwamba labda naongea nini?
Nitaka kusema hivyo hivyo. Nitaka kusema hivyo pia.
Ya, jina lenyewe ni Mbishi. Nikki Mbishi. Kwa hiyo anabisha hata kama kitu ni cha ukweli, lazima atabisha kwa sababu ni mbishi.
Yeah, lazima
Lakini pia sio kwamba labda brother anamdharau au vipi, hamna, na respect, ila wakati wake ushaisha.
Nikimbishi au vipi?
Ya, huu ni wakati wangu. Pacha wa Ngwea, ya. Na ipo wazi.
Au sio?
Na sio tu kwa maneno, nitaongea na pia natenda. Nadhani nyinyi wenyewe mashahidi, watu wanaona, au sio?
Tutafanya. Yeah.
Kuna haja ya kuongea naye sana ama mjibu kwa freestyle?
Big time, big time. Hapana, hapana, hapana. Afu pia tusimpe time ya kujibu hivyo vitu, tuongee project zake, jambo
Asante, asante.
Ya.
zuri zaidi, yeah.
Manager kazungumza.
Yeah.
Protocol zingatiwe.
Ya.
Mimi ninakupongeza sana kwa hilo, lakini pia ana haki ya kujibu kwa sababu mziki wa hip hop nadhani unaelewa nature yake. Au sio bana?
Ya.
Kwamba
Battle to battle.
Sababu
Nikki hajachagua battle naye.
Yes, ndio katoa battle kaanza.
Sasa
Simbishi kambishia.
umesikia, kwa sababu yeye amepinga kwamba siwezi kuwa Mrisi wa Ngwea, si ndio? Sasa lakini nikiangalia vitu vingi ambavyo Ngwea alifanya, mimi nafanya. Na hata vitu ambavyo Nikki anafanya, mimi nafanya.
Of course.
Na nadhani hata kuna vingine mimi nafanya yeye afanye.
Yeah, kwa hiyo
Hem, tudhihirishie kidogo.
sawa.
Au unasemaje?
Yeah.
Maneno mengi au sio bana? Vitu visiwe vingi. Twende humo.
Yeah. Sasa nafanya vitu ambavyo Nikki anafanya, au sio?
Yeah. Yeah.
Haya.
Yeah, afu nakuja nafanya vitu ambavyo kama kuchola na chola kwa nini, au sio?
Hivi ndio vitu ambavyo Nikki anavyofanya.
Anzisha mdundo tena. Yeah.
Okay.
Yo.
Let's go, ladies and gentlemen.
Yo, Wiz MP.
Hii hapa ni Msiri na Wana. Say what? Wizzy MP yo.
Wow, okay.
Let's go yo.
Yo, Mama Ludia na toto wawili, wa pili anaitwa tena, wa kwanza tatu nani? Mama Ludia na toto wawili, wa pili anaitwa tena, wa kwanza tatu nani?
Rudia. Yeah. Rudia.
Nilianza kusimangwa kabla sijatoka tumboni, wapo walotaka nife tangu nikiwa tumboni.
Say.
Misala na lawama vilianza tangu totoni, ukiacha Mungu baba mama nikogope wewe ni nani?
Come on.
Ndio maana napambana every day, nafunga dundo kaza kamba haina kudelay.
Nani?
Napoa na maniga, stay far you a gay.
Wow, wow.
I'm a real nigga ndo maana songea ongei. Mapenzi alinitesa kisa sina chapa, kipindi naanza mziki machizi feko alinikataa. Kapiga moyo konde sikukata tamaa, nikamini Mungu yupo na mimi ebana da kama Saigon ama Sungwe icon. Nachafua kila zone MC nipe mic watoto lambe bolokoni. Marudia na toto wawili, wa pili netwa tena, wa kwanza tetwe nani? Mama Ludia na toto wawili, wa pili netwa tena, wa kwanza tetwe nani?
Rudia. Say.
Sikia Bongo MC kibao lakini sio kama mimi, sawa kula na chana la wachani kama mimi.
Rudia. Wow.
Kelele nyingi watu lii kama mimi, wakichana wanaboa wavutii kama mimi. So vest freestyle blow hakuna kama mimi, na woli muone nane na rap kama mimi.
Wow. Say. Amna.
Hajawahi kushindwa anashinda kama mimi, na kama kweli yupo mleta shindane na mimi.
Ndio.
So kama najisifu kweli blow najiona mimi, we mwenyewe si unaviona vitu unavyofanya mimi.
Wow. Go. Go.
Kipanga listi yako wa kwanza niweke mimi, wa pili Pop D ambaye ndo mwanangu mimi. Habari wafikie wanaotaka bato na mimi, ukiacha RIP Ngwea na Zila kuna kama mimi.
Whoa. Say.
Salamu kwa madogo wasionipenda mimi, na mjomba amekula loss kiweka chuki na mimi.
Wow.
Sawa unipendi wewe, mkewa na anipenda mimi. Ringtone kwenye simu yake ngoma yangu mimi. Marudia na toto wawili, wa pili neto tena, wa kwanza toto nani?
Whoa.
Hey, rudia.
Mama Ludia na toto wawili, wa pili neto tena, wa kwanza teto nani?
Rudia. Whoa.
Wampe watoto Mike so pipi, kila mtoto amungunye.
Rudia.
Wakwapi vichwa panze wanawashwa ni wakune. Okay, take care kambari umoto usipime, rappers fake na koboa na wasaga kama shine.
Whoa. Come on.
Mziki for my life na wanangu tag life, tunaforce chafu tatu tupate pesa madafu.
Say.
Leta bishi nkubishie nkuzingue nkuchukue nkufunike nkufunue nkusugue kuchubue.
Whoa.
Kitambo cha chafuko ro seki na makima bro, sinapigo za kibisho, leta story zake puzi, leta story kuhusu do.
Hey.
Unajifanya msela alafu unakula kwa mama, unajiita MC au jui kuchana, unajifanya chize zako tumeshindikana, na ukitaka ufanikiwe mjomba usiogope lawama.
Whoa. Say.
Marudia na toto wawili, Wa pili anaitwa tena, wa kwanza anaitwa nani?
Pili anaitwa tena. Wa kwanza anaitwa nani? Ah, rudia.
Mama arudia na toto wawili, wa pili anaitwa tena, wa kwanza anaitwa nani?
Ah, rudia.
Yo, maisha changamoto, safari inatua.
Wo wo wo.
Nimepitia msoto mpaka sasa nimekuwa, nimeishi sana na dhiki, matatizo na nijua.
Say.
Njia alikuwa rafiki kundana na nitambua da. Sikujua pizza, bilani wala baga, hakunilea bibi, mama wala baba. Sikuwa na furaha cause life linikaba. Niliishi kwa kuamini da, kesho yangu labda. Sikujua kitanda kwenye mitalo nililala. Sikujua misosi nilishindia kula kwenye majalala. Nikebiti sasa ni freestyle.
Asante, asante. Unataka ku freestyle sasa hivi au vipi?
Ya, sasa nionyeshe kwamba ya anasema huyu jamaa ana freestyle lakini sijui Ngwea alikuwa anaswaga sijui nini. Eka biti nikuonyeshe kama kweli mimi pacha yake Ngwea au sio?
Weka biti. Twende kiswag.
Hilo hilo.
Tumpe hii hapa kwa mwanetu Mbuzi, au sio bana?
Kimamtoni au sio? Yo.
Yo, you know what it is, yo. Msiri na Wana MP yo PC Professor.
Wiz MP, yo. Yo, okay. Yo, let's go. Oh. Yo, oh, kuna AC ndo maana ndani ni baridi. Hapa Wiz MP pale Hot Kid.
Yeah, yo.
Yo, tunashusha vina kafaridi, michano kama hii wanangu leo tunafaidi. Blaza nipe tano nipe gwala, nono metulia pembeni hauna tapa pala. Nishusha hizi freestyle wani kama mnala, uwezo wangu mkubwa kuna wa kukompea.
Whoa.
Mashabiki wananiita mipa cha wangwea, lakini Nikki Mbishi amebisha.
Whoa.
Okay, oh yeah. Wape napobisha mafeki na wakalisha mavesi na wadatisha nazi flow na kinukisha kila pande kila chocho. Rap ni kitambo tangu livyokuwa mtoto, napiga freestyle kwenye libiti la lunya, mafeke feke msizo kija kati na wafunya. Yo, waniwezi napita tu kwa swaga, napita tu kinyamwezi, natoka tu mabiba wala mi sitoke Mbezi, biti kama hili kwangu mbona mi utelezi, toka kitambo toka zamani washanisoma niko hewani, nashusha flow tafananisha mimi ni nani. Yo, leo nisha timba Bongo FM nipo umu ndani, show fulani hivi Msiri na Wana wanangu wanapenda hivi jinsi navyochana, eti kipaji changu kuna mtu amekaa, nasema da na mheshimu ningeweza kumtuka.
Sana.
Ah, yo, sintakuwa nimezingua, wamepiga makofi wamekubali, mimi najua. Alafu mimi ni hustler na sio wakishua, rap toka nipo dogo mpaka nimekuwa da. Siku moja ilikuwa Jumatano, eti ameniposti mpaka Monda Mapiano. Kaka kama utana ameniweka instant story, nikamini mimi najua, sichekeshi kama midori eh.
Yeah.
Nashusha flow easy, yani ni hatari, napopita mimi fake MCs bro waweke mbali, natoa kwenye kichwa madini so kwa daftari, nashusha hizi freestyle, napita bila kutafakari.
Whoa. Whoa.
Yo, fake MCs kwenye bata shapoteza dila, kunikompea labda Ngwea ama Zila, nafanya hili game bro kama nasila, michano kama hii nite freestyle killer.
Yeah.
Yeah, bado nshamaliza, nashusha veki mafeki na wakimbiza, nipo hewani bro nafanya miujiza, na chikipaji changu anabaki kujiuliza, nafanya vitu fulani watoto hawafanyi, napiga flow okay, au sio?
Oh. Uh-huh. Say. Whoa. Nataka utwist sasa. Mimi nataka utwist freestyle. Twenze, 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 twenze.
Au sio eh?
Nikki Mbishi amebisha.
Yo, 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 okay, yo, okay, sikia, let's go.
Yeah, wana tumeshampitisha. Say what? Wizzy.
Yo, Wiz MP.
Yeah.
Kuna kitu mi nataka kuambia, mitaa imenamini Nikki Mbishi kanibishia, lakini sio kweli, leo namthibitishia, sio kwa maneno neno tu mi namchania. Napita kwenye biti fulani hivi du noma eh, hizi voko zangu nahisi tu washanisoma eh. Natema flow, wapinzani wanatubu, ngoja nimwonyeshe utundu sani flow kibubu bubu. Nimechana bila maneno, mafeki na wachana chana kama msumeno. Freestyle hizi nazingatia maneno, yo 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 yo, yani mpaka wombe po wanapenda na mabro, kozi mini hadi kona fanya hizi freestyle, wasopenda na womia ro blaza kala saa kicheki ndo imeng'aa, alafu jasimama nikicheki ndo amekaa. Freestyle kama hizi navyoshuka ni balaa, pale mlezi wa wana yuko mbele, ona biti dana piga magoli kama Mayele. Singezaliwa Bongo ningezaliwa mbele, kama ningecheza pila ni level za kina Pele. Yo amazi dane dane, acha tu ni chane chane, why nije bane bane, niko live bro, sitaki nitukane.
Bana.
Wiz MP what's up?
Noma, Wiz MP au vipi eh?
Yeah. Yo yo.
Ehe, huyu hapo bwana.
Ya copy ya Ngwea, pacha yake na Ngwea sio?
Kopi ya Ngwea, pacha yake ya Ngwea, au sio bwana?
Our love is good, haina
Ehe.
Yo.
haja ya kupiga debe.
You know.
Kaka vipi tena?
Okay. Wizi, utisha sana mwanangu
Yao.
Oya
wewe.
Nakubali sana.
utawala mzee.
Watu wengi sana PC wanafanyaga freestyle au sio bana, lakini ukiwapeleka kwenye ngoma wanakuwa hawafanyi vizuri kiivo, kama ukimwambia nichanie kuhusu kitu fulani.
Yeah.
Umeona? Hiyo inakuwa ni kwa sababu gani? Hilo la kwanza. La pili, watu nadhani wanakataa kwa sababu nakumbuka last time Ngwea alikuwa na Adamu Mchomvu those day, akaambiwa tunataka utuchanie, nadhani ilikuwa tunaenda mambo ya tua tua haya. Akaambiwa bwana tuchanie vi na mwisho ni ni. Yaani wewe fanya unavyofanya lakini wewe ni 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 ni. Si unajua zile. Ngwea alikuwa na huo uwezo. Ndugu yangu, yaliyomo yamo.
Yeah. Yani sipendi kuongea sana. Mimi nafanya chochote, yani kwenye yani hip hop kama ni yangu. Yeah, of course.
Au vipi? Na tuna uhakika kabisa tukikupa kolabo na msanii yoyote ama kupitia ngoma yako official unaweza kafanya vizuri.
Hip hop kama ni yangu. Yeah, mimi na ngoma kali na watu wengi nasikia hiyo kauli kwamba da mtu aki freestyle hawezi kufanya ngoma, na ukiangalia Bongo wengi hiyo kitu hawawezi, ila tunaofanya hivyo labda ni mimi na RIP Ngwea na Zila. Ambao tuna freestyle na kuandika unyama.
Basi.
Of course.
Basi yani hao wengine.
Yeah. Wengine wapo, sio kwamba wajui.
Kwa hiyo nikimbisha akabishe huko.
Nikimbishi mwache endelee kubisha, ila kipaji kinajieleza.
Akabishe huko. Au sio bana?
Yeah, don't talk talk, sisi tunatenda.
Au vipi?
Na ngoma zipo, ukisikiliza ngoma yangu unaweza ukasema ah, Wizi ni wewe. Yaani mtu anamwambia ngoma yako lakini anakuuliza ah, huyu ni wewe. Yeah, of course.
Na tutaitambulisha hapa. Ipo YouTube shachia.
Tutaitambulisha. Ipo YouTube.
Basi tutaitambulisha hapa.
Yeah.
Tuna track ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi track ambazo zipo ndani kama 10, ila ngoma nilizoachia mpya hapa karibuni ni 2.
Okay.
Kuna moja inaitwa Born to Win nimefanya na mwanangu pale Pop D9 kati ya chorus.
Pop D, yeah.
Yeah. Na nyingine mpya nimeachia juzi kati inaitwa Fall in Love.
Okay.
Na muziki, yani ukisikiza ni ngoma mbili zipo tofauti, ndio maana unaweza ukashangaa ukawaza ah, huyu ni wewe umefanya hivi vitu.
Okay.
Yeah, na mtu akikukuta media kama hivyo unavyo flow pia ni tofauti, yani unazidi kuonyesha watu uwezo.
Yeah, uwezo ni mkubwa.
Yeah, of course.
Nice.
Sure.
Yeah.
Game ya hip hop zamani tulikuwa tunaona game ngumu sana na ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kutoboa kupitia game ya hip hop, lakini sasa hivi tunaona kwenye hip hop watu pia wanapata mablessing yao kama kawa wakina Lunya, wakina nani na nini, mambo yanaenda vizuri mpaka wanapata madeal makubwa sana.
Yeah.
Sasa unajua wanasemaga ubaya wa kujiclone, yani ubaya wa kwenda kwenye shadow ya kama hivi mdogo wake Ngwea, si pacha wa Ngwea, kuna changamoto yake, wanasemaga tutakuwa tunaangalia kwenye level zile.
Mitaa ndo imeniita, sijajiita.
Of course yes, yani okay.
Yeah. Yeah.
Sasa unafikiri hiyo
Tukumbuke huko.
Yeah.
mitaa imekuita na ni vizuri zaidi mitaa ikikuita kwa sababu yenyewe inakuwa inakukubali kwenye level zile.
Yeah. Yeah.
Unafikiri ni nzuri kwako kwa sababu unajua utalazimika utembee kwenye njia zile? Unafikiri kwako wewe ni nzuri?
Yeah. Mimi naweza kumaintain. Yeah.
Okay.
Yeah. Na naamini naweza nikafanya hata vikubwa ambavyo zaidi ya vile alivyovifanya pia.
Sawa. Nice. Mimi napenda kuamini kitu kimoja kwenye game ya hip hop, especially kwenye watu, kila mtu ana keki ni kubwa, kila mtu anaweza kupata bite yake na nini.
Yeah, sure.
Lakini pia kwenye muziki au rap au uwezo pekee wa kuchana huwaga hautoshi, unajua, kufanya we uende viral au uende duniani, unajua vile kuna vitu vingi hapo chini, kuna management, kuna strategy, kuna mipango, au sio?
Yeah. Yeah. Sahi. Yeah. Yeah.
Currently una track mbili ambazo umeshaziweka kwenye platform zinaenda tayari.
Yeah. Yeah.
Hizo track ni zipo kwenye uongozi wako au una timu ambayo inasababisha wewe ufanye hizo kazi, au currently unafanya nini?
Mimi bwana ninaweza nikasema ni jeshi la watu wawili, nipo na ndugu yangu. Hatuna kipato, hatuna nini, ila sisi ni wenyewe tu, yani wapambanaji sisi wenyewe na ngoma tunajisimamia wenyewe na kila kitu.
Okay.
Ila ndio hivyo kidogo sasa hivi nashukuru Mungu, baadhi ya mablaza maproducer wana appreciate baada ya kuona ile, ah, mdogo wangu njoo basi hapa tutafanya kitu.
Yeah. Yes.
Fanya kitu. Ila kuanzia A mpaka yani hapa nilipofikia hivi, japokuwa bado, ila ni napambana mwenyewe nikiwa na mwanangu huyo pia naye anafanya game, ila tumewekeza nguvu upande mmoja kwa sababu sio mbaya, sio mkunjaji mwanangu.
Safi. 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 Hiyo ni nzuri zaidi.
Yeah.
Unajua?
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja Wizi.
Kwa ni hivyo. Yeah.
Uwezo uliokuwa nao, unahisi ni msanii gani ambaye ukifanya naye collab unasema kabisa hapa inabidi nijipange sana?
Yeah.
Maana kuna wale watu unaweza kufanya nao collab, si ndio Peace? Huyu mwepesi, amebebwa na jina tu.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao ukienda kufanya nao unasema kabisa yes, huyu ndo namtamani nifanye naye ili niwaonyeshe ulimwengu nini ambacho nilichokuwa nacho.
Si hata wawili naweza ngataja.
Hata watatu.
Kuna brother anaitwa Country Wizzy.
Wizi.
Kufanya naye track ujipange.
Godfather.
Yeah, utulize kichwa. Yeah, kuna father anaitwa Nyandu Tozi.
Tozi, wote wana marasta kabisa hao.
Nyandu.
Yeah, Country Wizzy, Nyandu Tozi.
Yeah.
Yeah, yani hao watu natamani sana nifanye nao kazi au yani walau hata tuzungumze mawili matatu, yani nipate support fulani hivi kutoka kwao. Umeona eh? Yeah, pia mtu mwingine ambaye natamani hata nifanye naye ngoma, jipange. Msodoki unamaliza Rapture.
Au vipi?
Yeah.
Bwana
Sema mwana anajua nini anazungumza.
Yeah.
Anajua nini anazungumza.
Yeah, bwana, kwa kukusaidia kwa sababu ni chama la wana, Nyandu Tozi mwanetu kabisa.
Yeah. Yeah.
Hana noma, ukienda 26 pale mimi nitakuconnect naye.
Atakuwa nyama sana.
Pia kwa mwanetu Country Wiz, unajua Wiz bwana amelea wana wengi. Mimi mwenyewe nimepita mikono yake. Au vipi yani?
So unajua Mnyamwezi kabisa.
Kipindi hiko Kinondo na nini na vitu vingine kama hivyo.
Oh God.
Kwa hiyo ni simu moja, yani ni simu moja mimi hadi kwa mama Mandingo na kupeleka mwenyewe mama Mandingo anipe wali maharage pale tung'ate, afu naambia bwana mama Mandingo amemleta kijana mtaka Wizi.
Mama Mandingo. Yeah.
Kwa kwenye hilo pigia mstari mwanangu limeisha, na Wizi hanaga noma au vipi bana?
Yeah, nitafurahi sana.
Kwa tutarajie makubwa kwenye hilo.
Uwezo.
Mimi nakuahidi. Au vipi kwa watu wawili au sio bana?
Nitafurahi sana. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa Yankila unajua Yankila anashinda sana angani kuliko hata ardhini.
Msodoki the sun.
Au vipi?
Yeah.
Msodoki siku hizi naona.
Yeah, na mwingine naye amesema Rapture, Rapture
Rapture.
Rapture.
kipengele rahisi sikashatoka kwa wanko. Kwa hiyo yani mchezaji huru. Mwanangu mimi hatutaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu unajua nini ambacho unachokifanya.
Of course, yeah.
So tunafurahi kwa kuwa umepita sehemu kama hii hapa, lakini kabla tujaagana tuko na Hot Kid.
Yo, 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 my brother, kama kawa.
Inakuwaje? Kama dawa? Tuko sawa, tuko sawa.
Unyama mwingi mzee wangu. Oh, shega ubabe.
Oya Hot, kama umetangulia sana na Mona Lisa.
Ah, na Mona Lisa. Mbona iko migoma mengine mzee wangu?
Au sio?
Njuruku. Ya, iko mengine Breakdown, Songo Mbingo.
Yeah.
Ya, yote iko YouTube.
Au vipi?
Yeah.
Of course mimi ni moja kati ya watu ambao wanakufuatilia sana.
Shukran sana bro, shukran sana.
Au sio bana, na unafanya kitu kizuri sana.
Shukran sana bro.
Tukumbushe kidogo kwanza, kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakusikiliza leo kutoka Kigoma au vipi, kutoka Mbeya, kutoka Mtwara, mwanangu Dennis Kipese sasa hivi yuko anasikiliza.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Leo na story na Dennis Kipese wanangu.
Anaenda shuhuda.
Dennis tumeongea mambo yetu mimi na yeye, au sio bana? Lakini kuna kitu alini surprise. So ikanifanya na mimi pia, hata mimi mwenyewe, hata sisi peace tunatakiwa tutiwe moyo. Au sio bana? Kuona kwamba unachokifanya ni sahihi au sio sahihi. So wako wanasikiliza Chama la Wana sahihi hapa.
Yeah, yeah.
Tukumbushe kidogo, tunaenda na beat au tuanze na Njuruku?
Vyovyote vile, vyovyote.
Tuanze na Njuruku.
Okay.
Basi haina noma. Bwana huyu hapa anaitwa Hot Kid, ni msanii wa kizazi kipya, au sio bana? Na ngoma yake Mona Lisa shaiachia, lakini kama bado hujamsubscribe YouTube channel, hebu
Yeah, yeah.
Yeah.
ongeza list hii hapo, na kama una Audiomack app yake au vipi Boomplay, hebu ongeza list hii hapo.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini pia na Wizzy MP na ni sound mpya ambayo tunahitaji sasa hivi
Yeah.
Yeah, yeah.
2025, au sio bana?
Yeah.
That's what's up.
Hem, tumsikilize kwanza huyu hapa anaitwa Hot Kid na hii hapa inaitwa Njuruku, au sio bana? Enjoy good music. Hii hapa ni Msiri na Wana mpaka time ya saa 12 kamili tukiwa na sign out. Mzee Ngomijiwe yuko around. Twende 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 twende,
Sure. A A A T G G G A Ashu Asamba we, asamba we na Ashu
Hot Kid yo.
Pacha Killer.
A A asa leo navunja kibubu, pisi ziko wapi na vitaka vyuku, pesa makaratasi mambo iko huku, tusishikane mashati nipe chukuchuku. Na wakina Betina, leo ni sherehe, shimo limetema, utamu welele nipe kibwena, kibwenga nikupe la Gwajima, ashu ashuntini wena, ai wena, leo mboga saba shimo limetema, kibembe mlojikuta keki mbona mtakoma, asa tumekutana leo, tumalizane leo, yale mambo ya video. Unola bukujeo, tikisa lokalio, asa baba tubariki zaidi ya jana, tuongeze mashilingi usiku na mchana, pesa ili tu Po, twende, ila sasa shimo limetema kila kona. Asamwaga hizo njuluku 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 njuu, tikisa hizo njuluku njuluku njuluku, ayebo, tupe hizo njuluku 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 njuu, zungusha hizo njuluku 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 njuluku, hapo twende, msili sijaona, kati sijaona, hapo wanachezaje sijaona.
Yeah, juluku juluku juluku.
Embu waonyeshe, tulipotoka social tumepitia msoto, oyawe tumekulia changamoto, wanafiki we sasa wanaomba foto na maeksi sasa ndo wanaitaka mboko. Sauti ni bwena, juluku kibwena, nkulukulu na miume niona, awe kunjani sasa saramu kibwena, ishu ayo mipesa kila ko asantini wena, aiwena leo mboga saba shimo limetema, kibwena nkulukani ona, mloji kutake kimbona mtakoma, asa tumekutana tumalizane yale mambo ya video. Eshi unola bukujelo tikisalo kalio ni kumwagie. Baba tubariki zaidi ya jana, tuongeze mashilingi usiku na mchana, pesa ilitutesaga kwa sana, ila sasa shimo limetema kila kona. Asamwaga hizo njuluku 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 njuu, Tikisa hizo
Njuluku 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 njuu, twende hizo njuluku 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 we, tikisa hizo njuluku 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 njuu, asa 1 2 3 hapo.
Pacha Killer on the beat.
Twende twende twende. Hapo hapo hapo. Noma sana.
Bana, hii hapo Njuruku au vipi kutoka kwa Hot Kid au vipi bana eh?
Yes sir.
Ehe. Au sio?
Sasa hivi bana, ukiwa artist inabidi ujipange sana.
Ujipange.
Watu wanafanya mavitu mengi sana, makubwa sana, yani da.
Umeona, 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 umeona.
Harakati ni kubwa sana. Sasa hivi ukiwa mwanamuziki lazima ujue nini ambacho unafanya.
Ehe. Nachompendea Hot Kid kitu kimoja. Anajua nini anachokifanya. Mziki umejaa mambo mengi sana. Au sio bana?
Yeah, sure.
Ukimuona tu Hot Kid unajua ni superstar. Yaani atakuwa bonge moja la star mkubwa sana. Kwa sababu ameshajua kujiposition. Video zake kali, au sio bana? Mziki wake mzuri. Nadhani hata hapa anaimba, anavyoperform unatamani, yani kuna Joh Makini alishasema siku moja mkitoa ngoma mashabiki kabla ya video tayari anakuwa na video yake kichwani.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nikisikiza Njuruku kuna yani naona dancers mule wamekaa ile namna gani na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sure. For sure.
Kwa hiyo unakuwa una imagine kabisa hii video itakuwa imechangamka kiasi gani.
Yeah.
Sasa kama ana perform hapa, tukimpa show kwenye stadium
Of course. Amazing.
au vipi eh?
Amazing, amazing.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini kabisa Hot Kid ni bonge moja la msanii ambaye atakuja kufanya makubwa ndani ya mwaka huu 2025
Impact.
Shukran sana bro, shukran.
sana, kwa sababu nilikuwa nimefuatilia, alikuwepo TBC2 kule kwa Sean Khalifa, nilikuwa naangalia vipande vyake mtandaoni, nikasema kwanza ana energy, ana confidence, yani yeye hajichukulii kama underground,
Yeah.
That's what's up.
yani yeye hajioni hivyo. Mimi sijapiga naye story lakini namuona hivyo.
Muziki wa sasa hivi pia,
Mashavu mengi sana kwako.
muziki wa sasa hivi pia, muda wa kujichukulia wewe kama underground haupo.
Shukran sana bro, shukran. Yeah.
Kwa sababu ku take off ni kwepesi sana. Yaani kwepesi pia kugumu kwa sababu kuna mambo mengi.
For sure.
Lakini ujue zamani mtu alikuwa anakaa kuwa underground, anakaa hata miezi 10 au mwaka, anakaa bado underground.
Sasa kama unamsema Mansuri wewe sema.
Ila sasa hivi ni rahisi
Kama una shida na Mansuri au Beka Title sema.
ku take off kwa sababu kuna platform.
Mbona uchangii?
Umeelewa? Mimi naendelea na topic yangu. Kuna platform, umeelewa?
Kwa hiyo unataka uniuzie msala mwenyewe.
Wewe ndio umesema, mimi sijamtaja mtu hapo, wewe umetaja watu. Kwa hiyo hawa wote mimi siwaweki kwenye sehemu ya underground kwa sababu platform ndio zitaamua. Zamani unajua kama hata wasanii wa zamani sana wakikwambia take off yao ilikuwa ngumu kwa sababu ya kuwafikia wasikilizaji au walaji wale wa mwisho.
For sure. For sure.
Changamoto kubwa inakuwa unamfikiaje mlaji wa mwisho, si ndio?
Yeah.
Ili a receive, kwa sababu zamani ilikuwa bana, ili usipomuona Msiri, yani track haifiki kule ambako inapaswa kufika. Lakini sasa hivi unaweza usimuone Msiri lakini track ikafika.
For sure.
Anabaki Msiri kuwa ni moja kati mtu atakaye atalazimika pia asupport, kwa sababu I don't believe kama nyie wote mmetafuta namna ya kumtafuta Msiri, lakini Msiri alisema oya wewe, yeye akakutafuta.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa nini?
Yeah, sure.
Kwa sababu tayari platform ilifanya uonekane. Kwa kama Msiri alikuona, jamii inaweza kuona. Cha msingi tu shida inakujaga moja. Shida inakuja sisi ambao tunawaona tunatamani, tunataka consistency. Unaona bana, tulichokiona ulichotupa cha kwanza tunataka kile kile.
Yeah.
Tofauti na wewe ukaja kunitafuta bana blaza nini nitakuspare kwa sababu huyu alihangaika mwenyewe, nilimpokea kwa sababu alinisumbua.
Nafanya maigizo sasa hivi.
Lakini nimekuja mwenyewe, kwa hiyo maana nataka ile ile quality. Umeelewa vile? Sasa ikianza kupungua quality, shida inakujaga hapo. Ndio maana keki hii pia ni kubwa, ila watu wanaikimbia sana. Umeelewa? Kwa hiyo wakati unajua sisi tumekuwa kwenye industry muda mrefu, inafika kipindi inabidi artists wanaokuja tuwashauri sasa.
Kama tunavyokifanya hapa.
Yes, kwa sababu unajua, kwa sababu tushatupa ngoma nyingi sana. Yaani ngoma zimekuja tumetupa kwa sababu hazina viwango, umeelewa? Lakini sasa hivi inabidi tupate nafasi ya kuongea na artists kwamba industry inataka nini. You understand? Kwa sababu unawezekana wewe ni artist ukawa unataka kwenda kama artist yule pale, kwenda kama yule pale. Kumbe mwenzako ana backup. You understand? Mwenzako amekuja kwenye game ana backup. Kuna majitu mengine limekuja kwenye game lina fund ya kutosha. Kwa watu kama wewe au mwana hapa ambao anasema tunajisimamia wenyewe. Unajua vile kuna mifumo ambayo lazima upite nayo. Umeelewa vizuri? Sio kila track ya kufanya, umeelewa? Sio kila trend ya kwenda nayo, umeona bwana, lakini pia kuna misingi ambayo lazima upite. Kwa hiyo game imekuwa ni nzuri, ni kubwa, platform ni rahisi kupenetrate, lakini pia platform hiyo hiyo ni rahisi kukuangusha kwa sababu platform ni kama chakula.
Sure.
Yaani platform kwa Kiswahili ni kama stage, unajua zile kwamba inataka wewe uipe, ipe, ipe, ipe. Kwa hiyo kama artist, kama wasanii wapya ambao mnakuja kwenye game, tunategemea sana game inawadai. Yani wasanii wa zamani wanasema tunaidai game, sasa hivi nyie
Game inatudai.
mimi naambiaga watu pia sipendi kujikweza, kwa sababu ukijikweza tutakuona pale ulipo juu, alafu tutataka ubaki pale pale. You understand?
Sahihi, yeah.
Kwa hiyo ni bora tuone unachipukia pap, tunasema huyu jamaa anaweza kuwa mnoma, anaweza kuwa noma, kumbe pap unakuja una elevate unakuwa noma. Kwa hiyo tufanye kile ambacho kinapaswa kufanyika kila siku ili tuweze kupata makubwa zaidi. That's what's up. Kwa kikubwa zaidi, mapambano si yanaendelea.
Bana, ikiwa imebakia kama dakika 7 kuingia saa 10 kamili, au sio bana? Hot Kid.
Yeah, bro.
Kwa nini unajiita Hot Kid?
Kwa sababu ni mtu hatari, mtu wa moto.
Unajua
Yeah.
Hot Kid.
Hot Kid.
Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Miaka 23.
Yeah.
Make sure kwanza huu mwaka tunajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, si ndio? Ili tupige kura kumchagua kiongozi sahihi.
Yeah, sahihi. Yeah.
Lakini kipindi utapofikisha miaka 35 40 utajiita hivi hivyo Hot Kid?
Au watatuambia kwamba Wizkid anajiita Wizkid. Au Wayne anajiita Lil Wayne.
Ina nini? Inategemea. Inategemea. Niliwaza pia iko kitu.
Okay.
Lakini sasa kuweza kuwa japokuwa hapa ni bado mdogo, bado mchanga ni kwenye game. Naona ni jambo zuri. Niliwaza hilo swala kuweza kubadilisha hapo nyuma. Nilisha change kabisa nikaandika Hot Star. Nilikuwa najiita hivyo. Umeshaona, lakini sasa ikawa ni design ya watu sasa. Unajua kuna wale watu wameshazoea, unajua zile. Lakini nafikiri kwamba niliwaza hilo swala na tutaona namna tutafanyeje hapo.
Wakati time.
Kwa una mpango wa kuja kubadilisha jina baadaye?
Anasema tutaona.
Tutaongezea kitu, tutaona namna.
Kwa hiyo inawezekana isiwezekane.
Yeah, yote yanawezekana.
Msanii gani ambaye unamhofia sana kwenye career yako, unaona kabisa ni huyu noma huyu?
Mimi hakuna ninayemhofia. Japokuwa ninachojua kila mtu ana yani kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba lake. Yani kila mtu anatambia kwake. Umeshaona? Yeye ana vyake ambavyo anatambia navyo, mimi na vitu vyangu. Kwa hiyo yeye yani in short kwamba hakuna. Yeah.
Basi haina noma Hot Kid, au vipi? Leo umekutana na mwanao Wiz MP. Mmejuana juana vipi na Wiz MP kwanza?
Yeah, familia. Huyu bwana kwanza, cha kwanza kuna ngoma yako moja mzee wangu umefanya kwa Wanted, sio?
Yeah.
Wanted mimi ni brother kabisa yani. Umeshaona?
Shout out kwake.
Kuna mangoma yangu pia ambayo kanifanyia, mengine hayajatoka. Umeona, yapo ya kuchana pia. Umeona, kuna goma langu lipo YouTube inaitwa Songo Bingo. Pia nimefanya pale. Kwa hiyo unajua sisi wasanii kwamba kuna design kwamba bro anafanya vizuri, unajua zile. Kwa hiyo kuna ile kitu kwamba kubondi kitu kizuri.
Sure.
Yeah, ila hatujawahi kumeet hivi kukutana kabisa ile no, ila kimtandaoni sana.
Au vipi?
Yeah.
Noma sana. Mona Lisa ndo ngoma yako mpya eh? Sasa hivi.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa Mona Lisa?
Mona Lisa ni kwa sababu mule nimezungumzia mwanamke fulani hivi ambaye asiyekuwa na maadili. Umeshaona hata ukisikiliza ngoma kwa watu ambao bado hawajaisikiliza. Umeshaona? Kwa hiyo nikajaribu kuweza kufikisha hii kitu mtaani au kwa Watanzania, kwa sababu kwa namna moja kuweza kuwasilisha kwa njia ya piano ila niweze kuelimisha. Umeshaona?
Kuelimisha.
Ukisikiliza utajua nini ambacho nimemaanisha katika Mona Lisa. Ni mwanamke fulani hivi ambaye unajua zile mchaluko, unajua vibom vingi, yani mdangaji, yani hivyo yani. Yeah. Ila nikajaribu kuipeleka kwa maudhui ambayo ukisikia ni kwamba inachezeka design, inaelimisha, mtu anaweza kaburudika akiangalia hapo hapo, unajua? Yeah.
Noma sana. Basi haina noma, leo utakuja kuitambulisha Mona Lisa na ndio sababu ya wewe kuwepo hapa au vipi eh?
Yeah.
Na utatuambia YouTube yako inaitwa nani, Instagram unaitwaje au vipi?
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Na wewe hautamani kufanya collab na msanii yoyote mkubwa kama nani?
Ah, unatamani hakuna wako mabraza kina Chibu, unajua washatangulia eh.
Kwa natamani kufanya naye Chibu.
Kuna wakina Chibu, kuna wenzetu wanafanya vizuri wakina Dayo, umeona?
Na unataka kufanya naye, unajua anakuja kama Dayo anaondoka.
Yeah.
Anakuja unaondoka, au role model wako mzee?
Hamna, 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 familia tu, ila sio yeah.
Au sio? Basi haina noma. Bwana, imebakia kama dakika 2 hivi ingie saa 10 kamili, au sio bana? Peace, unazungumzaje uwezo wa wanetu? Honest kabisa, yani honest kabisa. Mimi najuaga Peace umenyooka.
Mimi nimenyoa. Mimi ndio maana ni wakati haupo nimezungumza vitu na wao, umeona bana, lakini pia mimi natamani kuwaona kwenye level zingine zaidi. Mimi kama nilivyosema toka mwanzo, mziki hautoshi.
Yeah. Yeah.
You understand? Yaani kama upo kwenye mahusiano alafu unasema huyu mtu mimi nampenda, upendo hautoshagi.
Kweli.
Yaani kuna vitu vinakuja na upendo, si unajua? Kwa hata mziki, yani unaweza kuwa noma kinoma, yani unajua sana
Sure.
Yeah.
kuchana, sijui nini. Ila kuna vitu vinakuja na hivyo vitu, kuna discipline inakuja, kuna choice ya ngoma au sio?
Sure.
Yeah.
Kuna choice ya wakati, kuna producer, kuna management.
Sure.
Haya yote yanakuja na hiyo. Sasa maana yake ni nini? Kwamba nakumbuka hichi kitu alikiongea AY miaka mingi sana nyuma. Nikushafanya naye interview siku moja, akasema unajua tatizo la upcoming artist wanatafutaga manager wakati ndo wapo huko, yani anaanza kutafuta manager. Na wakati tunatakiwa wewe kwanza tafuta team yako wanao ambao wanakujua kiundani, wakufikishe sehemu. Hata manager akija unakuwa na power ya kunegotiate. Manager ana demand hivi, wewe kwa sababu una demand hivi. Lakini ukiwa hivi unatafuta manager, manager anakuja anasema mimi nataka upite huku.
Wasanii wanageuzwa sasa hivi kuimba, au sio?
Unaona sasa mwamba hapa ni mkali wa kuchana wa freestyle, anakuja sikiliza mwanangu, kwani wewe mapiano uwezi mwanangu?
Wakuchana anaambiwa leo waimbe.
Mimi hapa naweka mkwanja kwa sababu si unaelewa?
Fide ashazungumza pia.
Sasa hichi ni kitu ambacho sasa hii industry iko ina mambo mengi.
Mabosi wanataka wasanii waimbe.
Kwa cha msingi kwanza power yako yani kurap haitoshi kwa ujua choices na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini all in all ni wanyama sana, yani unyama ni mwingi sana. Ila ngoma ya jamaa hatujasikiliza.
Basi haina noma, tunarudi kusikiliza, tucheck top hour kwanza saa 10 kamili sasa hii hapa.
Yeah.
That's what's up. Fall in love nini?
Ni ngoma ya mwanetu anaitwa Wizzy MP, au sio bana?
Yeah.
Wizzy MP.
Yeah.
Hii Wizzy MP baadaye atatuambia.
MP maana yake nini?
IUMP hiyo.
Military police au?
Hapana. Hilo jina alini bless teacher mmoja kipindi nipo skuli, UMP, yani akimaanisha Musa Pogba. Nilikuwa nacheza boli kabla ya kuchana.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Kwa mpira upo sana.
Mpira upo.
Na hii Wizzy imekujaje?
Kama nilivyosema mwanzoni, umeona mara nyingi sana wenye mawizi yani waga watu noma sana, afu wana lifestyle fulani ya Kinyamwezi.
Country.
Kwa hiyo nilikuwa napenda lifestyle ya country wizi.
Asante sana.
Yeah.
Lil Weezy.
Oya bwana, Mama Mandingo, nakuletea mwanao mwingine huyu hapa bwana. Jiandae twende Mikocheni, au sio bana?
Weezy. Weezy JR.
Fall in love hii hapa. Twenzetu mwanangu.
Yeah.
Yeah.
You know what? Sometimes love make the world go round, man.
Yeah. Wizzy MP.
Yeah.
Tuone aliyomo yamo.
Okay baby stop, punguza gia. Raha unazonipa kwako ndo nishajifia, yeah. Wanaumia roho, wanaotuchukia. Chungo sije na chamami watanifukia, yeah. Ndo nafanya wajulize kipi nimefata kwa wewe. Kwako lazima niwe bize, usije kwenda far away. Baby, baby, baby huu niwe pekee ndo unaniweka roho juu. Kwenye moyo, kwenye akili umetawala wewe.
Safari yetu ya mapenzi dereva ni wewe. Kwa makini njani usije ukaniacha mwenyewe, utanifanya niwe crazy ama mlevi lewe. Kwako nime fall in love, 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 fall in love, fall in love.
Yo, yo, yo.
Kwako nime fall in love, kwako nime fall in love, fall in love, fall in love. Umenishika akili mpaka mwili umenita nimetika, only lonely, usiniache lonely. Acha nikusifu kwanza, when it beautiful too. You're all in mine three. You look so fine, you look so fine. My mama told me wendo nanifaa, kikataa ni wewe tu. My baby boo, my baby boo. Kwenye moyo, kwenye akili umetawala wewe. Safari yetu ya mapenzi dereva ni wewe. Kwa makini njani usije ukaniacha mwenyewe, utanifanya niwe crazy ama mlevi lewe.
Noma.
Kwako nime fall in love, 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 fall in love, kwako nime fall in love, kwako nime fall in love.
Hapa Wiz Khalifa anataka kutudhihirishia kwamba Albert Mangwair kuna ngoma yake moja inaitwa Dakika Moja au vipi?
Yeah.
Mule Ngwea aliimba sana, au sio? Alimwimbia binti mmoja au vipi? Tutaicheza baadaye, utaisikiliza.
Yeah.
Lakini pia hata kina Zila pia kuna staili hizo ambazo huwa wanaondoka nazo, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo nimekuelewa vizuri sana.
Ngoma inaitwa Falling
Fall in love.
Fall in Love.
ndio ngoma ambayo ina roll sasa hivi au ni ya pili au ni ya?
Yeah. Hiyo ndo nimeachia, ina kama siku 4 hivi 5.
Na ina viewers 506
Yeah.
Okay.
Ina siku 8, yeah.
siku 8 tangu imeachiwa.
Kwa nini Fall in Love na ni ngoma ya kuimba na wewe ni msanii wa rap kwa time hii?
Yeah.
Hiyo Fall in Love niliachia, hiyo ngoma nilifanya muda mrefu sana. Yeah. Na kuna mangoma mengine nimefanya ambayo nimechana sana, umeona. Ila Fall in Love zipo ngoma kama mbili ambazo nilikuwa nimepita kama mipito hiyo. Ni za kitambo, ni ya vibe tu nini ile, si unajua.
Okay.
Nikafanya hiyo kwa Wanted. Ila sasa mpaka naachia hii ngoma halikuwa chaguo langu, ni chaguo la mashabiki na watu wangu wa karibu.
Okay.
Kuna mshikaji wangu mmoja ni dancer. Niliacha ngoma kwanza Born to Win, nimechana sana. Ila hii Fall in Love kuna mwanangu mmoja ni dancer, alikuwa nayo hiyo ngoma. Kipindi fulani nilibadilisha simu, kwa hiyo ikabidi nimtumie awe nayo, afu nikachukua simu, nipate simu nyingine nihamishe. Yule jamaa aliipenda ile ngoma, aliplay wakiwa mazoezini kwao.
Okay.
Washikaji wakaielewa, wakaicheza, wakaomba kurushiwa.
Okay.
Yule jamaa hakujua kama ile ngoma mimi sijapandisha.
Okay.
Kwa wale waliorushiwa wakawa wanajirekodi clip
Wakiroll nayo.
wakiroli nayo. Akaanza yule jamaa mmoja akapost TikTok.
Okay.
Nikakutana nayo nikamwambia mwanangu hii ngoma sijaachia. Kaniambia ngoma sisi tunaipenda, tunaitaka hii. Sijakaa vizuri. Kuna sister tena mwingine tu, unajua wale mademo wana challenge. Nikaona naye akapost tena TikTok.
Okay.
Watu kama wanne, nikaona sio kweli, acha tu
Iachie.
Acha iende.
niachie. Kwa hiyo nikaiachia na wameipokea vizuri.
Okay.
Yeah, Born to Win tuisikilize kidogo afu tutambulishe ngoma ya Mona Lisa au vipi bwana?
Yes. Yeah.
Hiyo Born to Win nime freestyle bila kusahau.
Au sio eh?
Hii ni freestyle.
Yeah, nime freestyle.
Hem, tumsikilize kwanza
Nice.
Yeah.
kwenye Born to Win.
Let's go.
Yeah.
Let's go. Let's go. Let's go.
Yo yo.
You know what? With MP,
Born to Win, Msiri Na Wana.
I was born to win.
Asante.
Usione niko hapa na mani yangu mimi ni bovu, ukinifuata utapotea. Take care, bila kusahau natokea.
Pwani sungu like Zizi like Ngwea wana compare
Iaminike mtani wananiita Ngwea, iaminike mtani wananiita Zila, iaminike mtani nimebwa taswira,
mindo freestyle killer
shapoteza wengi kwenye dila. Mama told me muda bado, sende kichwa kichwa, subiri kwanza uwe gado. Ndoto za Chicago tangu enzi naishi Dago.
nimeanza kuziwaza
Soma headlines kuhusu kikipaji kimongeza maadui kidesign.
mitumba ya Karume
Tuna shine, hatuna pesa, hatuonekani mtaani.
Badman, Badman, kwenye giza nene pap na niona mimi nuru. Alhamdulillah kwa Mungu na shukuru. Nina hofu na kufuru, sijifanyi mjuaji, misunjo na kula buyu. Wasoni jua najiuliza nani huyu. Na breast za mami na breast za daddy, so tunguri so manyanga na enilinda ni gari. Najaribu kunizima nacheza pota potea. Nilipotoka ni mbali karibu na kuelekea. Wengi walisema but I don't care, na pepea kidedea on air. Watasoma namba japo kimya kimya, bebe zao zikishoboka tunachapa kimya kimya. Mjanja downtown sishindani na makima kima, shawa zima zima.
Nakuja ka tsunami
kwenye bonde misikwami, nyuma sitazami.
Asante, asante sana mwanangu. Asante sana.
I was born to win.
Born to win.
Yeah.
I say born to win.
I was born to win.
Ah, noma sana. Eh bana Wizzy, kulingana na muda wetu, hebu ongea neno la mwisho kwa mashabiki zako, alafu tuachane na wewe, tumkaribishe mwanangu Hot Kid naye atambulishe ngoma yake, aongee na mashabiki zake, and then hapa mzee Ngumijiwe yuko nje hapo, au vipi eh?
Yeah. Haina noma. Mimi bwana, jambo la mwisho naomba kuwasisitiza mashabiki zangu. Cha kwanza naomba support kwa sababu hakuna wao bila mimi na hakuna mimi pia bila wao.
Bila wao.
Ya wasapoti kazi zangu, wa follow TikTok, Instagram na YouTube pia wakasubscribe, wasikilize mangoma pia yasambae. Support ziwe nyingi mtaani na wakubali sana, na pia na waahidi wategemee makubwa sana kutoka kwangu mwaka huu. Na pia ningependa kutuma salamu moja kwa Monde Chibu D Platinum.
Au vipi?
Alinipost juzi kati hapa.
Safi sana.
Mimi kwanza nime appreciate sana kitu alichokifanya kwa sababu kanifanya nijisikie wa faraja na pia nisivunjike moyo, yani nione kwamba pia kuna watu wapo wanaotuangalia na wanaona ame show love.
Okay.
Big up sana. Mimi namkubali sana Blaza Monde.
Na kwa NIKKI MBISHI?
Ya kitambo. NIKKI MBISHI pia namkubali Blaza, lakini kama anabisha aendelee kubisha, ila kipaji kinajieleza na ndo kama hivyo, iaminike mtaani wananiita Ngwea.
Endelee kubisha. Mlisi wa Ngwea.
Yeah, of course.
Na vipi? Basi big time sana mwanangu.
Big time.
Monde atakuwa amekusikiliza.
Unapatikanaje mitandao yako?
Wizzy MP.
Wizzy MP.
Yeah, WIZZY unaruka nafasi MP.
Haina noma.
All right.
Big shout out sana kwako.
Nice.
Salute sana.
Shout out kwako.
Oi, mwanangu Hot Kid, tutambulishie ngoma letu bwana.
Yo, yo, my brother.
Wewe unajua una mambo ni mengi, wewe mziki wako unataka maelezo mengi. Au vipi bwana eh?
Yeah.
Twende na Mona Lisa. Unajua kwanza Mona Lisa. Na Lisa upo Mona? Unajua Mona Lisa?
Mona Lisa bana ni jina ambalo sema ukasema ni binti fulani anazingua, lakini Mona Lisa
Mchaluko.
Ni Mona Lisa kwa hivyo.
waga ni unajua Mona Lisa wengi waga wako fulani ni wako cool.
Washua, au sio?
Wewe sio Mona Lisa unamjua mimi.
Wewe unamjua wewe sawa, lakini huyu alikosea kupewa jina, ila Mona Lisa wengi waga
Sasa yeye anakusikiliza.
Uitaka wewe Mwajuma, au sio? Amina na ndefu.
Mwajuma na
Lisa alimkatili Rapture, au umesahau jamani?
Umeona eh? Alafu kuna Mona Lisa, nisiseme mengi, maana wengi wanamjua huyu Mona Lisa anayemjua mimi.
basi Basi Msiri anajua na Mona Lisa wake.
Twenzetu ni baba Mona Lisa.
Okay.
Nakusikiliza Mona Lisa, tutambulishie ngoma yetu hii hapa ya.
Yeah, bwana, goma letu jipya kabisa linaitwa Mona Lisa. Mona Lisa unaweza ukalipata dunia nzima kwa sasa. Pia YouTube unaweza ukaandika Hot Kid TZ Mona Lisa, unaweza ukalipata hapo lipo kabisa. Kuna chupa views za video, au sio? Lakini tayari nishakudondoshea hapo. Pia naomba unisubscribe kwa kuweza kupata magoma yajayo na makazi yangu yote yanayokuja. Bila kusahau pia katika mitandao ya kijamii kote unaweza ukaandika Hot Kid TZ, au sio? Instagram ni HotKidTZ underscore underscore.
Twende Mona Lisa hii hapa.
Woo!
Kwa mara ya kwanza Bongo FM au vipi eh?
Mona Lisa ina maazi gani?
Rotation zote.
Mbona nasikia
Tunaona uchaluko huo.
Sikiza vanga hilo, sikiza vanga hilo. Wewe Mona Lisa kwanza inaanza na vanga hapa.
Vigoma fulani.
Wewe, huyu mtoto huyu hebu fanya. Huyu mtoto Mona Lisa yupo?
Alisa ana miuno fulani. Tunaona anapotamba.
Msiri umeanza tena kumtaka Mona Lisa.
Mona Lisa si hata niongee naye. Wewe Mona Lisa na hatari. Bado tumeanza kucheza video kwanza tuongeze viewers au vipi bwana?
Yeah. Asante sana.
Ila wewe nakushawishi nao uliangalie kwanza ile dude ni hatari.
Yeah.
Au sio bana? Mona Lisa hii hapa.
Ishu.
Hot Kid yo.
Woo! Ishu. Ajebo. Abati. Hey. Hot. Shuku. Wote. Hey. Yeah. We Mona Lisa, naleta visa. Hauna mapepo tukupeleke kwa Mwamposa. Hey. Wote, wote.
Lisa.
Hauna mapepo tukupeleke kwa we Mona Lisa, naleta visa.
Ehe. Wacha.
Hauna mapepo tukupeleke kwa Mwamposa.
Wa mam woda we Mona Lisa.
Ishu ajebo abeti abeti.
Visa au mapepo kwa Mamposa.
Sasa nini asa unajikuta nani?
Haya.
Asa unajikuta maana ukilewa unavua nguo hadharani.
Wacha bwana.
Lisa, basi sitaki tena.
Kitaki na kujua we ni bingwa wa madeni.
Hey. Hey, hey.
Kwani we ni ya haya unapokaa pajulikani. Hapo asa 1 2.
Wacha, wacha.
Oya Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, acha Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, vibaya Mona Lisa, Mona
Eh.
Mona Lisa.
Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, kwa nini Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa kamtomasa, kamshika kwenye paja.
Achi. Wacha, wacha.
Mona Lisa kamtomasa, kamshika, kamtomasa, kamshika kwenye paja.
Say what?
Yeah, msikie Mona Lisa maudhui yake. Kwani unajikana nini? Umbea utakuja usutwe we. Utaki ndoa kama so mwanamke we. Mimba kutoa utaacha lini we? Ishu kwako mkongo hautoshi, hata magoli 100 unataka iongezwe laundi. Kwanza ufaza pia kwako beki azikabi.
Mona Lisa hapo anataka pisi sasa.
We asa umejichubua kama umeungua kwa mabwana za watu nagawa kitumbua, shughuli hujalikwa hadi nguo navua. We, yani we ni Concorde, hata kwako ulali unaikimbia kodi, mitaa inakujua ukilianzisha bagi. Ebo Mona Lisa uogopi. Hey, oya Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, acha Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, vibaya Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa.
Msiri huyu ndio Mona.
Yeah yo.
Ndio Mona uliyekuwa unamtaka wewe.
Sawa, wewe kama unaamua kuniletea mimi pila baridi, mimi nitaishi nalo.
Kaka huyu Mona wako sasa.
Wewe Mona Lisa anavua hadi nguo? Hapana kwa kweli.
Tena hajaalikwa.
Hata hajaalikwa madeni. Wewe Mona Lisa hapana.
Mona Lisa anaikimbia kodi.
Huyu Mona Lisa tumpe John Tolu. John Tolu ndo apambane naye. Lakini kwa upande wangu mimi nitamuua kwa makofi.
Ni hatari.
Mona Lisa.
Noma.
Mona Lisa kavurugwa. Bwana Hot Kid, shukrani kwa time yako, au sio bana?
Yeah.
Bwana ngoma iko digital platform hii hapa, au sio bana?
Nyama sana, nyama sana bro. Yeah.
Kwa sababu hii ni chama la wana na umepita hapa ku bless na kutuachia baraka tele za 2025.
Yeah. Yes, yeah.
Naamini kabisa watu wataipokea, na sisi ndio timu ya vijana Tanzania nzima.
Yeah.
Sisi ni wana wa mama, au vipi?
Yeah.
Sisi ni vijana wa serikali TZA ama TZD?
Yeah.
TZA.
TZA au TZT, au sio bana?
TZT. Yeah.
Yeah, tunawakilisha vizuri kabisa chama la wana, au vipi?
Yeah.
Asante sana wanangu kwa kuja.
Bless sana bro.
Bana
Asante sana.
Yeah.
Wizi,
Much respect.
Yeah.
kila la kheri mwanangu, au vipi?
Asante sana.
Sasa tukutana huko sio tuvimbiane tena.
Yeah.
Bana wiki ijayo tunaenda kwa countries Tutaenda kwa countries, yeah.
Haina noma. Itakuwa lini?
Tutakwambia tu, lakini tutaenda kwa country.
Haina noma.
Na najua nitakuta meseriko yake hapo.
Bless sana.
Kwa lazima nikupeleke ukamilishe ndoto yako pia, au vipi bana?
Tafurahi sana brother.
Bless up.
Yeah, bless sana.
Basi ina noma. Bana hii hapa ni Msiri na Wana, au vipi? Mpaka time ya saa 12 profesa yuko ndani ya nyumba, au vipi?
Sheesh.
John Toll ana switch kule kuhakikisha mnapata.
John Tolo bana nimemtafutia nickname yake.
Tutakuja sasa turudi, afu niambie tuanzie hapa.
Unikumbushe.